Biashara ya utumwa yasababisha machafuko makubwa nchini Mali. Japokuwa inafahamika kwamba biashara ya utumwa ilipigwa marufuku kote duniani miaka mingi iliyopita, hali ni tofauti nchini Mali ambapo bado kuna ubaguzi mkubwa unaendelea unaofanywa kwa familia ambazo zinatokana na kizazi cha watumwa. Septemba 28, 2021, vurugu kubwa ziliibuka katika jimbo la Kaye, magharibi mwa nchi ya Mali, katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa nchi hiyo, ambapo mtu mmoja anadaiwa kufa na wengine wengi kujeruhiwa vibaya katika vurugu hizo. Chanzo cha vurugu hizo ni baada ya kundi la vijana kuvamia sherehe hizo katika kijiji cha Surobire ambacho kinakaliwa na watu ambao vizazi vyao vilivyopita vimewahi kuchukuliwa mateka na kwenda kutumikishwa kama watumwa. Video zinazoendelea kusambaa kwa kasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha baadhi ya wanakijiji wakipigwa vibaya kwa silaha za jadi yakiwemo mapanga, marungu na fimbo, kisha kufungwa kamba kama walivyokuwa wakifungwa mababu zao enzi za biashara ya utumwa. Biashara ya utumwa nchini Mali ilipigwa marufuku mwaka 1905, lakini kwa kipindi kirefu wakazi wa kijiji hicho na maeneo mengine ambayo watumwa walikuwa wakitokea wameendelea kunyanyaswa na jamii zinazowazunguka hadi leo. Ukiukwaji wa haki za binadamu umeendelea kushuhudiwa katika jamii zilizokuwa zikitoa watumwa, ambapo mpaka leo vizazi vyao vimekuwa vikichukuliwa kama watumwa na kunyanyaswa vikali na jamii zinazowazunguka. Katika sherehe za uhuru mwaka huu, chama kinachopinga unyanyasaji huo cha Association Against Domination and Slavery ACD kiliandaa sherehe maalum katika kijiji hicho ambacho mamia ya watu walikusanyika kusherehekea uhuru katika kijiji hicho, wengi wakiwa ni kutoka katika jamii zinazohesabiwa hadi leo kuwa ni za kitumwa. Wakati maadhimisho yakiendelea, watu wakila, kunywa na kucheza ngoma za asili na muziki, ndipo hafla kundi la vijana waliokuwa na silaha za jadi lilipovamia sherehe hizo na kuwazingira watu wote waliokuwa kwenye sherehe hiyo. Kwa mujibu wa mtandao wa France 24, baada ya watu hao kuvamia sherehe hiyo, waliamrisha kuzimwa kwa muziki, kisha wakamweka chini ya ulinzi kiongozi wa eneo hilo, huku wakitamba kwa sauti kwamba watumwa hawaruhusiwi kufanya sherehe ya aina yoyote. Kilichofuata baada ya hapo ilikuwa ni vurugu kubwa, ambapo mapambano makali yaliibuka baina ya pande hizo mbili, na muda mfupi baadaye wenyeji walizidiwa na kuanza kukamatwa, kupigwa na kufungwa kamba kama ilivyokuwa ikifanyika enzi za utumwa. Kwa mujibu wa chama cha ACDE, watu 12 walijeruhiwa vibaya huku mmoja akipoteza maisha katika vurugu hizo. Inazidi kuelezwa kwamba japokuwa serikali ya nchi hiyo haiungi mkono vitendo hivyo, lakini jamii zenye asili ya kitumwa zimekuwa zikinyanyaswa kwa kipindi kirefu, zikizuiwa kuoa au kuolewa na watu kutoka jamii nyingine na kunyimwa nafasi ya uongozi. Taarifa zinaonyesha kwamba tangu mwaka 2019 hili ni tukio la nne kutokea likiwalenga watu wa jamii za kitumwa, na katika matukio matatu ya mwanzo hakuna hatua zozote za kisheria zilizochukuliwa dhidi ya watu walioanzisha machafuko hayo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kuanzia Januari hadi Julai 2021, zaidi ya watu 62 wamejeruhiwa vibaya katika machafuko ya aina hiyo, huku wakati mwingine jamii hizo zikilazimika kuyakimbia makazi yao. Watu kutoka jamii hizo wamekuwa wakilaumu serikali kwa kufumbia macho machafuko hayo, huku wakieleza kwamba nyuma ya machafuko hayo wapo wanasiasa wakubwa na viongozi wa serikali. Na hii ni makala fupi ambayo imeandaliwa na Azizi Hashimu kuhusu biashara ya utumwa ambayo imesababisha machafuko makubwa huko nchini Mali. Imesomwa nami Felista Masae. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambayo inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image for You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.